Fataki zilisheheni angani pamoja na nyimbo kwenye sherehe za kuaga mwaka 2024 na kukaribisha mwaka 2025. Wakenya walijumuika makanisani na katika kumbi za burudani kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Mbwembwe na shamra shamra za mwaka mpya zilinoga kote nchini, huku Wakenya wakijiunga na ulimwengu kuukaribisha mwaka mpya. Waumini walifurika katika makanisa na maeneo ya maabadi kurudisha shukrani za kufunga mwaka na kuukaribisha mwaka mpya. Jumbe za viongozi wa makanisa zikisheheni matumaini za mwaka mpya ulio na mafanikio tele.
Hivyo tunatumaini kwamba mwaka huu mwingine utakuwa mwaka wa baraka, mwaka wa tumaini. Sisi kama kanisa tumeutangaza ni mwaka wa kuwa wakili mwema wa kile ambacho tunacho, mwaka wa biashara, mwaka wa kufanya kazi na mikono yetu, mwaka wa kutumia kile kidogo tulio nacho. Kwa hivyo tumeamini kwamba zile shida na tatizo ambazo tumepitia zimetufanya ngumu zaidi na kwa njia ambazo zimetuandalia nafasi nzuri.
Viongozi wa makanisa pia walitaka Wakenya kufanya bidii zaidi ili kufikia viwango vya juu zaidi licha ya changamoto zinazokabili sasa ili kufanikisha mwaka wa 2025.
I want to appreciate Kenyans because of their patience, even as I call the government to create conducive environment for Kenyans to do what they are called to do, their duties, their businesses, and their daily dealings.
Katika kaunti ya Kirinyaga, maelfu ya Wakenya na waumini walimiminika katika makanisa na vituo vya kujivinjari katika mji wa Kerugoya ili kusherehekea mwaka mpya, huku wakiwa na wingi wa matarajio mwaka wa 2025.
Mwaka huu wa 2025 tunaomba Mungu awe pamoja nasi, na tunaona kwa dalili leo, tunaona Mungu ako pamoja nasi sababu tumeanza hii mwaka na style na tuna furaha sana.
Maeneo ya burudani nayo yalifurika furi, wapenda sherehe wakijitokeza kuvuka mwaka kwa mpigo.
It's been a beautiful start of the year. We had fireworks. They went for a whole 30 minutes and we are so glad that the year has started well and in style.
Mwaka mpya imetubamba vyenye imeanza na believe in God. Hii mwaka tuna expect changes hata kwa gava ikuwe stable nini, cause hiyo mwaka pia imekuwa hard kiasi kwa kila Mkenya.
Nashukuru kwa 2025, being alive is by God's grace and we say thank you. And I want to wish Kenyans a happy new year.
Preparing this fireworks station and trying to create an ample opportunity for everyone to spark out the niceness of the coming 2025. We are really excited as Quiver.
Katika kaunti ya Lamu, wakazi waliadhimisha mwaka mpya kwa mashindano ya majahazi, mashindano ambayo huwa yanasubiriwa kwa hamu na kuvutia wageni wengi kutoka mataifa ya nje.
Leo ni siku kubwa sana kwa Lamu County kwa sababu hizi sherehe ambazo leo tuko nazo hapa tarehe 1 zimeanza miaka 40 iliyopita na wazee wetu. Tukianzisha hii sherehe ikiwa imeanzishwa na locals. Hii mashindano ya mashua mama ni one of the cultural thing yetu ya Lamu County.
Where in the world can you be so close with the local community? Where can you experience this? And these days traveling is all about experience.
Huko Nyeri, wakazi wa eneo la Mweiga, eneo bunge la Kieni, walionyeshwa tamasha adimu ya kuvuka mwaka, huku kundi la raia wa kigeni kutoka Uchina na Malaysia wakifanya sherehe zao saa 1 jioni katika onyesho maridadi la fataki. Onyesho kama hilo la fataki lilishuhudiwa katika viwanja vya burudani na makanisa katika kaunti hiyo, huku wenyeji wakitarajia mwaka mzuri zaidi ikilinganishwa na mwaka wa 2024, mwaka ambao wanasema ulikuwa na changamoto nyingi.
We want to celebrate the new year in the abroad, and but now because the 7 o'clock is the 12 o'clock in China.
And we are very happy that they came to share their new year with us. However, for us, we will still usher in the new year at midnight.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.